Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na somo sehemu ya 4. Ni somo linalohusiana na kuelewa mazingira na nguvu ya kiroho inayotuzunguka na inayotenda kazi katika maisha yetu kulingana na vile Bwana Yesu alivyotukuta na kulingana na safari yetu na Bwana Yesu katika wokovu, ili tukaishie kustahili kuingia mbinguni. Ni somo linahusiana, iko kwenye playlist ya Madhabahu katika YouTube channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry. Karibu, tafadhali tusaidie kuifanya kazi ya Mungu kwa kushare video zetu na watu wengine, na pia kuna mafundisho mbalimbali ya Elder Casmian E. Sims ambayo huwa anamtafsiria, na ukimfuatilia Facebook, kama uko Facebook, Elder Casmian E. Sims Facebook utamkuta, na Jesus Reigns pia ipo Facebook as well, vile vile utaikuta, ili kusikiliza na kuona mambo ya kuhuisha moyo wako, kuikaribisha moyo wako na fahamu yako na roho yako ikae karibu na Bwana Yesu, kumpendeza Bwana Yesu, ukapewe moyo na ukaweze kusaidia wengine. Unaposhare neno la Mungu, video zinazofundisha mambo mbalimbali, unaifanya kazi ya Mungu, unamsaidia mtu kuepuka moto wa jehanamu, unamkaribisha mtu amkaribie Yesu, apokee wokovu, aweze kuepuka moto wa milele, aweze kustahili kuingia ufalme wa mbinguni. Kumbuka, kuingia ufalme wa mbinguni, mtu wa Mungu, samahani, naongea na wanangu mno wa kiroho, ndio maana neno mwanangu liko mdomoni. Kuingia mbinguni sio automatic. Kuingia mbinguni hatutaingia tukijibweteka, nimeshapokea wokovu, mimi nina tiketi ya kwenda mbinguni, nimemaliza, yote yamekwisha msalabani. Ndio, ni kweli yote yamekwisha msalabani, lakini maintenance, safari inategemea bidii yetu. Mtu wa Mungu, ukifungua kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 12 unasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Hebu ngoja nikwambie inavyosema kwa Kiingereza ndio utaelewa vizuri zaidi. And from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffereth violence, and the violent take it by force. Nguvu hii, violence hii, sio dhidi ya watu wengine. Nguvu hii na violence hii ni dhidi ya dhambi, hulka ya dhambi ndani ya miili yetu na tabia zetu. Ndiyo maana ya hili neno. Kwa hiyo mtu asikwambie ukishaokoka yote yamekwisha, huna haja huna kingine cha kufanya. Inatakiwa utafute maarifa ya kiroho ili ukaweze roho yako ikawe na nguvu kushinda mwili. Vinginevyo asili yetu ya wanadamu tuliyoumbwa katika dhambi kuanzia wakati wa Adam na Hawa itakusababisha uikose mbingu. Utakuwa ni mlokole, unajiita umeokoka, tena unanena kwa lugha, kumbe hujui lugha unayoongea haitakupeleka mbinguni. Ni kutunza utakatifu ndiko kutakupeleka mbinguni. Ukifika katika geti pale, ukifika mbele ya kiti cha hukumu, inachezwa video ya mambo yote tuliyosema na tuliyofanya na tuliyowaza. Ndio maana tunafundisha kwenye makundi yetu, masomo yetu mbalimbali, tunafundisha jinsi ya kuokoa muda. Kuna video tulitengeneza jinsi ya kuokoa muda. Yaani ina maana kila dakika akili yako iwe ni wewe unawasiliana na Bwana Yesu, unawasiliana na Roho Mtakatifu. Kwa sababu nini? Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, ni Roho wa Yesu. Ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Roho Baba na Mwana na Roho ni wamoja wale wale katika majukumu tofauti. Ndio maana tunafundisha muda wote unakuwa rohoni, unawasiliana na Roho Mtakatifu. Yeye atakwambia hapa ndio, hapa nyamaza, hapa umeongea sana. Tunakufundisha tubu, tubu mara kadhaa kwa siku, omba mara kadhaa kwa siku, soma neno, sikiliza neno.
Ndivyo utahuisha roho yako, utabadilisha fahamu yako ikamwelekea na kumpendeza Kristo. Kwa hiyo hapa tunazungumzia masikio. Hii ni sehemu ya 4 ya somo la mazingira ya kiroho, yani madhabahu. Ni somo ambalo mimi binafsi nilivyolielewa lilinibadilisha maisha yangu na linaendelea kunibadilisha maisha yangu. Kwa hiyo nitakufundisha jinsi ambavyo mimi ninavyolielewa. Ukilielewa hili, hutashangaa na majaribu yanayokufuata. Hutashangaa na vikwazo vinavyokufuata. Hutashangaa kwa sababu kumbuka, katika yote shetani anatumia asili yetu ya ubinadamu, anatumia udhaifu wetu, anatumia hulka zetu tulizorithi kutoka kwa wazazi, mababu na mababu, tabia tulizojifunza kwenye mazingira yetu, anazitumia hizo tumkosee Mungu, tuishie jehanamu ambako yeye ndo anakostahili. Kwa hiyo tunapeana maarifa ya kiroho. Tuendelee katika kusikia. Sehemu hii ya 4 ya somo ninazungumzia kuhusu nitafundisha kuhusu kusikia. Kumbuka kuna kusikia katika mwili na kuna kusikia katika roho. Tafadhali fungua kitabu cha Marko 4 mstari wa 23 mpaka 24. Inasema hivi: mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Akawaambia, angalieni msikialo. Kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Yaani mtu alikuwa anafundisha hapo, na huu msemo ukisikia unasema na mwenye masikio yasikie, ni masikio ya kimwili na ya kiroho. Yaani kile unachokisikia, hichi ninachokufundisha kikaweze kusaidia roho yako, ufahamu wako, ukaelewe mambo ya kiroho ninayokushirikisha. Ndiyo maana yake. Ukisoma neno la Mungu, unalisikia, mtu akifundisha neno la Mungu au ukisoma neno la Mungu, ni vizuri kama wanasema hivi, kusafisha mazingira yako, kusafisha, kutengeneza vizuri madhabahu ya pale ulipo. Upende kusoma neno la Mungu kwa sauti, sio kubwa, ila unasoma kama vile unajisomea kwa sauti. Ndiyo maana kuna dini unazifahamu, hawasomagi neno lao, maandiko yao kimya kimya, wanasoma kwa sauti tena kubwa. Kumbuka sauti, maneno yale, ardhi ina masikio, inasikia. Hili ni somo lingine tofauti. Unapofundisha, mazingira yanasikia, ardhi ile inasikia, madhabahu iliyoko pale ulipo inasikia neno la Mungu unalolisoma. Sasa ikiwa watu wengine wachawi wanasema manuizo, washirikina wanatamka manuizo, watu wa dini zao zingine wanakuwa waaminifu, wanatamka matamko yao, wewe neno la Mungu unaweka yani kimya kimya. Wokovu wako wengine hamtangazi, wengine nyumba zenu mnaruhusu nyimbo za kidunia zinachezwa tu masaa 24. Weka amri. Mungu amekupa hiyo nyumba uishi, amekupa iko chumba umepangisha, weka sheria. Hapa ni nyimbo za Mungu peke yake. Hapa ninataka uwepo wa Bwana Yesu usiondoke. Hapa nataka Roho Mtakatifu apende kukaa mahali hapa. Ndiyo maana lazima nyimbo za kuabudu na kusifu peke yake ndio zitachezwa hapa. TV, sitaki Bongo Flava kwenye TV. Kuwa na siasa kali. Kwa sababu gani? Unaye malaika anaandika jinsi gani uko serious unavyotembea na Mungu. Upende malaika wako awe na mengi mema ya kuandika juu yako, mengi ya kusema jinsi ambavyo uko serious na Bwana Yesu, na machache ambayo unakosea. Na aandike kwamba huyu leo alikosea kitu fulani, alitubu. Leo huyu alipitiliza kitu fulani, akaongea, akamkwaza mtu, ametubu. Huyu rohoni dhambi anazozifanya ni za bahati mbaya na anatubu. Unaye malaika. Tuendelee na somo letu. Nilitaka tu kugusia hilo. Tafadhali fungua kitabu cha Isaya. Isaya 33 mstari wa 15 mpaka 16. Inasema hivi: na yeye aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili, ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akung'utaye mikono yake isipokee rushwa, azibaye masikio yake asisikie habari za damu, afumbaye macho yake asitazame maovu. Huyu ndiye atakaye kaa juu, majabali ni ngome yake, Atapewa chakula chake, maji yake hayatakoma. Somo hili ninalolifundisha kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hapa tuko ya nne. Nia yake ni hii. Nia ya Jesus Reigns Restoration Ministry ni kusaidia watu wa Mungu wasiyemjua Yesu wamjue Yesu, wampe maisha yao kwa kufuata njia sahihi tuliyopewa ya kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38, kuokoka, unatubu, unaokoka, unatafuta kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, sio kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kuna somo lake kuhusu hilo. Ukimaliza, unatayarisha roho yako, unajifundisha neno, unashiba neno, ili Roho Mtakatifu akaendelee kukukaribia, na mwisho wa siku akaone huyu ninastahili kuingia na kujaa ndani yake, akanena kwa lugha. Ukifikia kunena kwa lugha na huku unajua unatunza utakatifu, ujua umepokea Roho Mtakatifu wa kweli, na wewe una silaha kubwa sana dhidi ya shetani. Utakuwa ukiomba kwa lugha ya mbinguni hata kaa akielewa unaomba nini. Yaani Roho Mtakatifu anayejua yote ya sirini anakuwa anajua huyu ameshategewa mtego huu hapa, huyu shetani na maajenti wake wamemtegea huyu mitego hii, anaomba jinsi ya kuitengua. Huyu madhabahu ya familia ya kwao inamzuia asivuke hapa, inatafuta kumtega hapa. Huyu madhabahu ya kwao, wachawi au chochote kile, sababu yote ile, ametegwa, uzao wake, watoto wake watengwe, wafungwe na mambo haya, watoto wake waangamie kwa hili, watoto wake waingie jehanamu kupitia hili. Wewe unanena kwa lugha. Haleluya! Ukinena kwa lugha, unaombea watoto wako, unanena kwa lugha. Mtakatifu wa Mungu, mtu wa Mungu, unatengua mipango ya shetani bila we kujua. Ninazungumzia kusikia. Kuna kusikia kwa masikio, kuna kusikia kwa rohoni. Ngoja nigusie pointi hapa. Sababu nyingine tunawasihi watu wa Mungu wajazwe na Roho Mtakatifu ni kwamba kusikia katika rohoni, hutaweza kusikia kama hujajazwa na kuishi maisha ya kumpendeza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni muungwana. Roho Mtakatifu ni mtakatifu mno. Roho Mtakatifu ni muungwana vipi? Roho Mtakatifu hamlazimishi mtu asiyetaka amuongoze. Na Roho Mtakatifu atakuongoza jinsi ambavyo wewe umemruhusu akuongoze. Kuna masomo tumetoa ya kuhusu, tafuta kwenye Jesus Reigns Restoration Ministry YouTube, kuna playlist ya jinsi ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Na kuna masomo kule kuhusu Roho Mtakatifu. Ninatoa ushuhuda kwangu mimi binafsi. Nilikuwa nina udhaifu fulani katika matumizi ya pesa. Miaka mingi sana nilikuwa nimekuja nchi hii. Unajua tunatoka kwenye madhabahu mbalimbali. Nilikuwa ninapenda sana kutumia pesa bila ovyo tu, bila sababu. Nilivyoona ule udhaifu ninao, nikamuomba Roho Mtakatifu, nikasema tafadhali naomba unisaidie. Ninakuruhusu. Ukiona ninaingia dukani kununua kitu kisichofaa, au ninaenda kwenye duka sina listi, nikafuata listi, ninakuruhusu nivute kwa kola ya shati. Unajua kukabwa kabali, nitoe kwenye ile duka, nionye. Ukiona ninakosea kitu, naomba unionye kwa ukali. Mimi sitaki kuishi maisha ya wokovu kwa ulegevu, siku ya mwisho nikakosa kuingia mbinguni. Na ninakwambia Roho wa Mungu anasema nami. Anasema nami kwa mambo mbalimbali. Zamani ilibidi huwa alikuwa ananifokea kwa hilo, nikaacha. Kwa hilo eneo nilivuka. Hili neno ninalokufundisha ni Roho wa Mungu. Haya, ukiona mafundisho yote ninayofundisha, mengi mengi, sisemi yote, maanake ninaweka allowance, ukute kuna mengine ni mimi tu roho yangu inaguswa, inafurahishwa kufundisha, lakini mengi ananiambia fundisha kuhusu hili, fundisha kuhusu hili, na unakuta kweli kuna mtu anahitaji lile neno. Neno lingine la kuongoza Roho Mtakatifu. Wengine wetu, ni Roho wa Mungu ananiambia niongee hili, sio kumkwaza mtu, hapana, ni kunafundishana. Wengine wetu hamuelewi hii siri. Siri iko hivi. Nimefundisha katika sehemu ya kwanza ya somo la madhabahu. Madhabahu ina sehemu tano. Mungu wa madhabahu, madhabahu yenyewe, kuhani wa madhabahu ambayo ni mimi na wewe, Nia ya madhabahu, yani katika madhabahu zetu binafsi, madhabahu yangu mimi ni kuhani wa madhabahu yangu mimi mwenyewe, ndani ya roho yangu, ndani ya maisha yangu. Sehemu ya tano ni sadaka za madhabahu. Sasa mtu wa Mungu, baadhi yetu hatujaelewa siri. Inawezekana kufunguliwa kwako katika eneo fulani, kufunguliwa kwa watoto wako katika eneo fulani, wengine wetu hatusikilizi maelekezo. Sasa hatuna uwezo wa kusikiliza, sawa? Endelea kumtafuta Mungu, usikimbilie kwa manabii. Usikimbilie kwa manabii. Tafuta wewe Roho wa Mungu akuongoze ufanye nini. Wengine kuna hekima. Yaani hekima, Roho wa Mungu anaona wewe umefungwa mahali fulani, inatakiwa ufungue, utengue. Umefungwa, labda kuna mtu alienda akatoa sadaka mahali, akatoa kafara mahali. Kuna vifungo vingine, maombi tu ya kufunga na kuomba yanafungua. Kuna maombi mengine unatakiwa utoe sadaka, upeleke wewe mwenyewe ambapo utaongozwa. Usilete, sio lazima ulete kwetu. Mimi si, yani sisi huwa hatufundishi kwamba lazima utoe sadaka. Wanatoa sadaka wale ambao wanaelewa, wanaongozwa kutoa kwetu. Usitoe sadaka kama hujaongozwa kuleta kwetu. Kuna mahali utaongozwa upeleke. Peleka nyumba yatima, peleka kwa mtumishi ambaye unaongozwa, na kueleza, na kumegea siri ambayo inatenda kazi katika maisha yangu hata leo hii ninavyoongea na wewe. Huwa nasikiliza. Bwana Yesu, kwanza kabisa sichezi na fungu la 10. Ni kila ninachopokea natolea fungu la 10. Na ninalitolea wapi? Ninaelekezwa na ninafanya vipi? Hiyo ni siri yangu mimi na Mungu. Cha pili, ninasikiliza. Unakuta Roho wa Mungu ameshakuwa yani unatakiwa sikio lako la rohoni, Roho wa Mungu alitrain akufundishe kutenganisha sauti yako, sauti ya Mungu, sauti ya shetani. Sasa Roho wa Mungu ananielekeza, nataka utoe sadaka hapa ya kiasi fulani. Na kuelezea, huwa sichezi, siulizi, sijiulize mara mbili. Na kutokana na hilo, nina shuhuda za kuhakikisha kabisa. Kuanzia mimi, kuanzia watu walio karibu nami, kuanzia mambo mengi, Mungu ananipigania kwa njia tofauti. Kwa hiyo ninazungumzia katika kusikia. Kuna mahali mtu wa Mungu hutakiwi kutoa sadaka. Kuna watu wanamtumikia Mungu lakini wanamtumikia Mungu chini ya ghadhabu ya Mungu. Utajuaje tofauti? Na unapotoa sadaka katika madhabahu fulani, unajiungamanisha na madhabahu ile. Chunga sana unatoa wapi sadaka. Na chunga sana unatoaje sadaka. Usitoe sadaka ukinung'unika. Ndio maana nimeonya atakaye yoyote yule, siku yoyote yule atakayeongozwa kutoa sadaka kwetu, hakikisha Mungu amekuambia toa sadaka kwa hawa. Kwa sababu ukitoa sadaka kwetu, sisi huwa hatuichukui tu tukaweka tukanyamaza. Kuna jinsi tunaenda mbele ya Mungu kwa ile sadaka, kwa sababu hatutaki siku ya mwisho tuje kutandikwa na Mungu. Hatutaki siku ya mwisho tuambiwe tumefanya udhalimu na watu waliotoa katika kazi ya Mungu kwetu. Tunakuuliza kama unahitaji la kiroho na tunalibeba kwa uaminifu mbele za Mungu. Na zaidi ya hapo, tunajua tunafanya nini juu yako katika huduma sisi wenyewe kama watumishi wa Mungu. Kwa hiyo chunga unapeleka wapi sadaka. Ni nini? Roho wa Mungu akuelekeze, usikie katika rohoni. Ni hiyo point Roho wa Mungu amenielekeza nifundishe hapo. Wengi wenu kufunguliwa kwa watu wenu wa karibu, kufunguliwa kwako wewe kunategemea. Mtu wa Mungu, kuna sadaka, yani kuna uaminifu, sio kiwango, zaidi ni ile utii. Kuna utii wa haraka ambao mtu unaongozwa na kuhakikisha unamgusa Mungu, anasema this one, huyu lazima nimpiganie, huyu hakupaswa kutoka, lakini huyu nitataka atoke. Unaona haya mafundisho haya tunafundisha, lakini huwa ninamsihi Bwana Yesu kwa sababu kuna wengine masikio yao ya kiroho yamefungwa. Ndio maana ukimwombea mtu mbishi kuokoka, hebu ombea Mungu, ninaombea ufahamu wake Naombea masikio yake ya kiroho, naombea macho yake ya kiroho, ninaondoa uziwi, ukiziwi wa kiroho na upofu wa kiroho katika jina la Yesu. Huwa tunaomba mafundisho tunayofundisha watu wasikie na masikio ya rohoni. Unajua kitu huwa kinanishangaza na kunisikitisha? Kuna watu wanasikiliza haya mafundisho yetu. Tunasikia mambo tunayofundisha haya, tunanukuu mistari. Mtu atakamata kitu kimoja tu cha mwilini. Ataweka message ya kukosoa mambo ya mwilini, sijui nimeongelea sijui kitu gani. Lakini Bwana Yesu anatupeleka kwenye safari. Kwa hiyo watu mimi huwa namuombea, naomba Bwana Yesu, ninaomba huyu awe amepokea neno. Katika hii comment aliyotoa hapa, awe amepokea neno, isiwe bure. Kwa sababu kitu kingine ninaomba niongezee, usichukulie wepesi neno la Mungu unaolisikia mahali popote pale, mtu wa Mungu. Kumbuka yule malaika wako anayeandika. Haya. Kila neno unalolisikiliza la Mungu lililovuviwa kutoka kwa Roho Mtakatifu na linatumia neno la andiko Biblia, mtu wa Mungu utahukumiwa kwa kila neno ulilolisikia na kulitii. Siku niliposikia hii na nikaelewa, aya, nilielekezwa hivyo na nikasikia shuhuda. Kuna mtu alifika, alielekezwa hivi. Yaani kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anamhudumia mtu, na huyo mtu alikuwa amekaribia siku zake za mwisho. Yaani alikuwa anapigania maisha siku dakika za mwisho katika kitanda cha mauti. Yaani anaumwa ugonjwa ambao anaweza akafa muda wowote. Roho wa Mungu akasema huyu ana roho ya ubishi katika maeneo fulani fulani. Na Roho wa Mungu akamwelekeza yule mtumishi wa Mungu akamwambia, je, unajua huyu amehubiriwa maneno maandiko yaliyopita katika maisha yake ni 60,000 na kitu, sikumbuki ile namba vizuri, ila ni 60,000 na kitu. Na mtumishi wa Mungu akaelekezwa hivi, hata nyimbo tunazosikiliza zinazohubiri neno la Mungu, zinazotamka mambo ya Mungu, zinaandikwa. Alisikia wimbo fulani unazungumzia utukufu wa Mungu, unazungumzia wema wa Bwana, lakini rohoni mwake anaendelea kunung'unika, hamsifu Mungu, hajabadilika katika hili eneo. Yani mtu wa Mungu, kila neno. Ndio maana ninakusihi sana, haya mafundisho tunayofundisha tunachukua muda, Roho wa Mungu anatuelekeza, fundisha hivi, fundisha hivi. Uje utulie pembeni, utulie pembeni, fungua Biblia yako, soma lile neno likashiba likajaa. Na ninavyokusihi, kwa sababu mimi ninachokusihi ni Roho wa Mungu ananielekeza, ananiwekea mzigo. Tafadhali fundisha wengine. Kwa nini? Usije ukakutana na hukumu ya kushika, kukamata neno la Mungu, unalikalia kwa udhalimu. Yaani umepewa neno la Mungu wewe, alafu wewe unakuwa mchoyo, hushirikiani na wengine. Share hizi message zetu, watumishi wengine unaowasikiliza, share message zao. Usije ukahukumiwa kwa kutokushare neno la Mungu. Hata kama tu na ukiona umeokoka unamfuata Yesu, lakini watu waliokufuatia, wanao karibu na wewe, rafiki zako, sio wengi una uhuru nao kushare. Kundi la familia yenu huna uhuru kushare maneno ya Mungu. Ina maana wokovu wako unatenda wokovu kwa siri. Na Mungu amesema asiyemkiri mbele za watu, na yeye Bwana Yesu atafanya nini? Atamkana. Kwa hiyo neno hili tunalofundisha, tunavyokusihi, ninavyokusihi fundisha wengine, ni kwa sababu unapofundisha wengine ninataka na wewe ubarikiwe. Ninataka na wewe ukapate thawabu mbele za Mungu. Alafu ninakusaidia wewe uwe katika kuhesabu kazi uliyomfanyia Bwana Yesu. Unahesabiwa ulikalisha watoto wako tarehe fulani, siku saa fulani, ukawafundisha neno. Kuna siku ulivyokaa na watoto wako ulimwambia mwanao, ehe, huu mstari naomba uchanganue. Ina maana mtoto wako umeshamfundisha, unamfundisha kuchanganua neno la Mungu. Mtoto wako aijue physics, hesabu, English, masomo yote ya darasani, lakini mtoto wako alijue neno la Mungu zaidi. Mtoto wako unaambiwa, inaandikwa, ulimfundisha mwanao kukariri maandiko. Na ukawa unamfundisha, unamuencourage. Mwingine akili yake nzito, ukamwekea mikono kichwani. Wengi hamjui mambo ya siri za Mungu. Yaani mimi ninamiminika siri nyingi za Mungu ili ziwasaidie. Hamjui kufunika watoto wenu, kuwawekea mikono mkawaombea. Kwa sababu wengine sisi watoto wetu wameshakuwa wakubwa, wanajitegemea, tunaishia kuwaombea tu aidha kwenye simu, maanake wanaishi mbali, au unawaombea vile unavyoweza. Mtoto mwingine anakuwa labda wewe una mtoto ambaye hataki mambo ya Mungu, Unaishia kumwombea kwa mbali. Kwa hiyo wenye watoto mnaoishi nao ndani ya nyumba, tumia nafasi yako vizuri. Somo hili linazungumzia kusikia rohoni. Uelekezo huyu mtoto umwombee vipi? Swala lako liombe vipi? Hii ndoa yako changamoto uombe vipi? Ni sadaka unatakiwa kutoa? Au wewe mwenyewe unaweza kukosa, Mungu, hili neno, hii kitu ninatoa hii sadaka, na hii, usitoe sadaka bila kuweka agano na Mungu. Mungu, ninatoa hii sadaka ili unisaidie kufungua hapa. Ninakueleza hivi, kuna sadaka zingine, kuna vifungo vingine, sio moja tu. Ninakufundisha siri, mbinu mbalimbali za kuweza kushinda katika hii vita tunaopita hapa duniani. Ninakueleza kuna sadaka mimi ninatoa. Sitakwambia wapi hata siku moja, na ninawasihi ninaowapa hizo sadaka, kama akitokea akasikiliza huu ujumbe, usinitaje popote. Wewe sema na Mungu. Wewe niombee mbele za Mungu. Ila kuna watumishi wa Mungu ninaongozwa, huyu mtumie kiasi hiki kila mwezi. Ninatuma. Siujui wana shida gani, hainihusu wanafanya nini nayo, lakini ni mtumishi wa Mungu, naona amesimama vizuri. Na nashuhudiwa Roho Mtakatifu ananiambia hii ni madhabahu iliyo salama. Haya, ninatoa. Matokeo yake, kwa kweli Mungu anapigana. Kwa kweli Mungu anaonekana. Mungu anaonekana. Ipo siku nitatoa shuhuda, lakini kwa sasa hivi wacha niendelee tufundishe. Kwa hiyo nilikuwa ninazungumzia kusikia rohoni, kusikia kimwili. Tukasoma Yeremia, kama sikosei tumesoma, nitarudia kama hatujasoma. Yeremia 6:19 inasema, sikia e nchi, tazama, nitaleta mabaya juu ya watu hawa, naam, matunda ya mawazo yao, kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu, tena kwa habari ya sheria yangu wameikataa. Yaani mtu amesikia hajatii. Matunda ya mawazo yao. Ndio maana tunafundisha tutubu mawazoni, tuchunge mawazoni, tuchunge mawazo yetu, tuchunge tunachoangalia, tuchunge tunachopitishwa. Saa nyingine watu wanakukwaza makusudi, kuna watu wamebeba roho. Yaani siku hizi za mwisho, watu wa Mungu, simu hizi zina hatari, television zina hatari, mazingira yamekuwa charged na mapepo. Ndio maana watu wa Mungu mnatakiwa muombe, mfunge, muombe kwa sauti, hata kama ni sauti ya chini ya kunong'ona, kwa sababu ile sauti inatakasa mazingira ya kiroho, inavunja ngome za kiroho. Muimbe neno la Mungu na ni nyimbo za Mungu za kuabudu kwenye nyumba zenu, kwenye mazingira yetu, kwenye mwezi yenu, kwenye magari yenu, kwa sababu watu wamejaa mapepo. Kuna watu wanafanyia watu mateso, mambo ya udhalimu, ni kwa sababu wamejiexpose. Mtu unajiexpose kwa macho, kwa masikio, unajiexpose kwa tendo la ndoa, kwa kujinajisi. Mapepo yanamjaa mwanadamu. Kuna wanaume wanatesa wake zao kiasi ambacho huwezi, yani ni ukielezewa hutaamini. Ni kwa sababu yule mwanaume tayari ameshamvaa shetani. Yaani mtu anamfanyia mke wake vitu ambavyo na anajua kitu kibaya zaidi. Haya masa yana masanda. Huyo mtu anajua huyu mke ameokoka. Anajua huyu mtu, huyu mama hawezi kutoka kufanya chochote. Hawezi kumtusi, hawezi kuenda popote, anatumia ile advantage. Mimi ninamliliaga Mungu kwa hao watu kwa sababu sikufichi. Ni mzigo ninao special kwenye maisha yangu, wanawake wanaoteswa na waume zao. Siombei mtu yeyote kufa, siombei mtu yeyote atendewe mabaya, ila ninaangusha ngome za yule mwovu shetani katika jina Yesu. Ninapambana na zile roho zinazotenda kazi ndani ya hao watu, kwa sababu hawajui kwamba wanashirikiana na shetani, wanatesa mwanamke. Mwanamke anamtumikia Mungu kwa mateso, anajaa uchungu, anapata depression, anawaza mambo mengi, halafu watoto, kile kizazi anakivuruga. Kwa sababu mtoto anayekuwa katika nyumba yenye mateso, Mtoto anayekuwa na baba ambaye amekataa, anaendekeza dhambi, amekataa kushika neno la Mungu na kutii neno la Mungu. Mtoto anayekuwa katika ambaye baba amekataa kujikana. Unajua kuna jinsi ambavyo unamtumikia Mungu, unajikana wewe mwenyewe binafsi, unataka nini? Kujipendeza mambo ya mwili. Sacrifice. Unadhania hizi sadaka ninazokuambia ninazitoa kwa kazi ya Mungu, unadhania mimi ni tajiri, nina pesa nyingi za kumwaga? Usidanganyike. Hata siku moja usidanganyike. Ni mtu wa kawaida, ninaenda kazini, nikija nafanya kazi ya Mungu, natumikia nyumba yangu, namtunza mume wangu, watoto na vitu kama ni mama, nina majukumu kama wengine. Sio utajiri. Ni kutii neno la Mungu. Kwa sababu nimeelewa siri. Ukitaka kumgusa Mungu, mtii. Unamtii katika nini? Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama wewe ni mama, unasikiliza huu ujumbe na unateseka, tafadhali njoo kwenye makundi yetu. Sikiliza mafundisho yetu. Njoo tukushauri. Usimchukie mume wako. Usiwe na kisasi na mume wako. Wengine kikweli ninaelewa kabisa, wengine mwanaume anakutesa mpaka unakuwa rohoni kisirisiri unatamani Mungu huyu si ungemuondoa tu. Hapana. Tubu. Kama ulishawaza hilo, tubu. Wewe ni mwanadamu, sikulaumu. Tubu, kwa sababu unakuwa umeua katika ulimwengu wa roho. Umetenda dhambi ya kuua kwa kuwaza tu ile nia. Mlilie Mungu, mwambie Mungu nisamehe. Mungu, mateso ni magumu. Ananidharau mno. Ananitesa, ananidhalilisha. Ananitumia vibaya. Mungu, ninakuwa ni kama mtumwa. Ninaenda kazini, yani wako wanawake wengi wanapitia. Yani hii ni mfumo shetani katengeneza siku hizi, hasa nchi za nje. Unaona wakina mama UK, Canada, kila mahali, Australia, New Zealand, Marekani, kila mahali, Uarabuni, kila mahali. Wakina mama, usife moyo. Tumikia ndoa yako kwa uaminifu, kwa unyenyekevu. Tengeneza na Mungu wako, nyenyekea, kwa sababu mwisho wa siku shetani anatafuta uikose mbingu kutumia haya makwazo. Nyenyekea, mtafute Mungu, mshike Mungu sawasawa. Hizi ngome huwa zinaangukaga. Yaani unakuta mwanaume ana siku aidha atabadilika au akifanya shingo yake ngumu, basi Mungu yeye mwenyewe anajua jinsi ya kudeal naye. Ila wewe usimuombee mabaya. Adui yako anasema anakuwa ni kama adui ndani ya nyumba. Tenda mema, tenda kazi ya Mungu ndani ya nyumba yako. Tuendelee na somo. Tunaendelea katika kusikia kimwili na kiroho ili kutengeneza madhabahu iliyoko ndani yako ikasimame vizuri, madhabahu ya ndani ya maisha yako ikakae vizuri. Kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana 16 mstari wa 13 unasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Habari yake, samahani. Nitarudia. Na mambo yajayo atawapasha habari yake. Hapa ni mstari huu ukitaka kuelewa kwa nini tunahitaji kujazwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kinyume cha hapo tutamtenda Mungu dhambi. Kinyume cha hapo tutaishi maisha ambayo hata watoto wetu watakataa kumfuata Mungu. Utasema kama Mungu wako unayemwamini unaishi hivi, kwa sababu ataona unateseka, unaongea machungu, unateseka, haoni tija ya kumfuata Mungu. Lakini kwa Yesu kuna ushindi. Kumbe kuna kitu hujasikia, kuna kitu hujakielewa, kuna kitu unakisikiliza. Inawezekana labda kuna kitu umekikamata, jinsi unavyomwabudu Mungu umekamata dini zaidi kuliko kukamata neno la Mungu. Na siku ya mwisho hatutahukumiwa kwamba mimi nilikuwa dhehebu fulani, ingia mbinguni. Hamna. Ni jinsi ulivyotii neno la Mungu, word by word. Word by word. Ina maana message ukisikiliza, unarudi unasikiliza tena. Unamwambia Mungu, hapa natakiwa kufanya nini tofauti? Okay, natakiwa kubadilika wapi? Okay, inabidi unikumbushe, Roho Mtakatifu na kuruhusu nikumbushe. Nikipata wazo baya, nikumbushe nitubu. Nikikosea, nikisema sivyo, nikisema umbea, nifundishe. Nikikosea mahali, nifundishe.
Mimi huwa ninanyenyekea mno nikiambiwa na Mungu kufanya kitu, na huwa ninatubu. Hata mafundisho mengine unakuta ninayatoa lakini nimechelewa. Huwa namwambia Bwana Yesu, naomba unisamehe. Unisamehe, nimechelewa kutoa hili somo. Kwa sababu mtu wa Mungu, hakuna hata mmoja wetu atakayejiaminishe kwamba mimi nitaingia mbinguni. Na ninachokijua, shuhuda za jehanamu nilizozisikia mimi binafsi zinanitosha kujua haki sitaki. Mungu anisaidie. Kiukweli, sitaki kukanyaga jehanamu. Sitaki kuingia jehanamu. Mungu anisaidie, atusaidie wote wanaosikiliza huu ujumbe waje wastahili kuingia mbinguni. Usije ukadhania ni mchezo kuingia jehanamu. Ni mateso yasiyokwisha ya milele ya hali ya juu. Inamaanisha wanaokufanyia mabaya, iwapo neno la Mungu linasema usimwazie mtu mabaya, usimhukumu mtu, usimkasirikie mtu, ina maana it is not worth it. Waachie, mwambie Bwana Yesu, huyu alichonifanyia siwezi kumsamehe, ila Yesu uliyepo ndani yangu, niliyekukaribisha ndani ya maisha yangu, ninaomba uniwezeshe kumsamehe, kwa sababu Bwana Yesu sitaki kuikosa mbinguni, sitaki kuingia jehanamu. Huyo mtu anayefanya mabaya ukute tayari yuko njia hiyo ya kwenda kubaya. Sasa itakuwa ni cha kusikitisha ukaingia naye jehanamu kwa sababu eti amekukwaza, kwa sababu amekudhulumu. Wengine kiukweli mmefanyiwa vitu vibaya vibaya, Mwingine Mungu atusaidie. Mwingine umebakwa, mwingine mtu kabaka mtoto wako. Mwambie Yesu uliye ndani yangu, uliyekufa msalaba wa Calvary, nisaidie kumsamehe huyu mtu, ni roho ile imemtumia. Alafu Mungu, ninaomba unisaidie kutengeneza roho yangu, maanake nimechafuliwa, madhabahu yangu imechafuliwa. Nisaidie nikupokee, nijae neno, unitakase kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Takasa mwanangu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Fundisha mtoto wako neno, mwekee mikono, mtakase, ajae neno. Ndiyo maana hakuna kitu kibaya kilichofanywa na shetani ambacho damu ya Yesu, neno la Mungu, jina la Yesu haliwezi kutengua. Ndiyo maana wachawi waliokunywa damu za watu, waliokula nyama za watu, wanaokoka na wanaingia mbinguni. Wakiwa serious, wanaingia mbinguni. Kwa hiyo hakuna baya linalotokea hapa duniani tunalotendewa ambalo Bwana Yesu hajatengeneza njia ya kulitengua. Now, litatenguliwaje? Litatengenezewaje? Unahitaji hekima ya kiroho, unahitaji mafundisho ya kiroho, na unahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu akuelekeze. Kwa hili funga hivi, omba hapa, weka toa sadaka hivi, tengua hivi. Yani kila kitu, sio kila kitu kina, ni sio formula. Kuna kingine ni wewe tu kutamka. Yani ukijaa neno la Mungu, ukitamka kinabadilika. Kuna mambo mengine ni maombi ya sekunde yanabadilika. Mengine ni maombi ya miezi, miaka. Mengine hayahitaji sadaka yote, mengine yanahitaji sadaka. Utatofautisha vipi? Roho Mtakatifu akuongoze. Mwisho wa siku unataka uvuke. Hebu tuombe. Bwana Yesu, Mungu uliye mwaminifu, asante kwa neno hili uliotuletea siku ya leo. Mtakatifu wa Israeli, tunashukuru kwa neema na rehema zako kwa kupitia Roho Mtakatifu. Tumesikia jinsi ya kusikia kimwili na kiroho. Ninaomba toba kwa niaba yangu mimi mwenyewe, pale ambapo sikusikia kiroho na kutii kwa wakati wake, pale ambapo ni sikutubu kwa vitu vilivyopita katika masikio yangu, labda nilisikia sikutubu kwa ajili ya hivyo vitu katika maisha yangu toka nimezaliwa. Nilisikia labda nyimbo mbaya, nilisikia umbea sikuukemea, nilisikia uzushi sikuukemea, sikujitenganisha nao. Nimesikia vitu visivyofaa. Samehe kwa kutokutakasa masikio yangu. Samehe huyu anayesikiliza kwa kutokutakasa masikio yake na kutunza vitu anavyosikiliza na kutubu na kujiweka safi mbele zako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunakusihi kwa jina la Yesu, tusaidie tuweze kutenganisha, kutofautisha sauti yako unaposema nasi, ili tuweze kumtii Mungu, ili tuishi maisha ya kumpendeza Mungu katika jina la Yesu, ili tuweze kustahili mwisho wa siku ukifika, tustahili kuingia mbinguni. Ninaomba kwa jinsi nitakavyo Tukavyoendelea kusikiliza mafundisho haya, Roho Mtakatifu endelee kuwa nasi, masomo yakaeleweke, masomo haya yakaweze kutenda kazi katika wanaosikiliza. Na tunaharibu hila za yule mwovu shetani kusababisha watu wasilielewe neno, wasilisikie neno na kulitii. Tunashukuru kwa kuwa nasi katika somo hili, na endelea kuwa nasi tunapolisikiliza neno lako, tunapoliwahudumia watu wa Mungu kupitia neno hili, na tunapotembea kulitii neno hili la Mungu alilotupatia. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina, amina. Mtu wa Mungu, asante kwa kunisikiliza. Tafadhali endelea kumtafuta Mungu kwa bidii. Endelea kutunza utakatifu. Endelea kulijifunza neno la Mungu. Nunua Biblia kama una neema hiyo. Kuna watu tunawahudumia wako nchi za Uarabuni, bahati mbaya hawakukutana na Yesu kabla ya kusafiri kwenda huko, kwa hiyo hawana Biblia. Tumia Biblia toleo lililo sahihi kwenye simu yako. Ingia kwenye makundi ambayo yanajifunza neno la Mungu. Tuna kundi mojawapo la hivyo, lakini nenda pia kwa watumishi wengine, kwa sababu sisi hatujapewa kila kitu. Endelea kumtumikia Mungu, na siku ninaamini, siku ukipata neema, kama kuna jinsi unaweza ukapata package au kwenye kazi yako labda unaruhusiwa kuwa na Biblia. Wengine kazini kwao hawaruhusiwi kuwa na Biblia, lakini si haba. Cha maana ni lile neno unalolijaza ndani ya moyo wako. Kariri maandiko. Ina maana unapokuwa unafanya kazi, kuna mistari unaamua leo siku hii na kariri mstari huu. Unachungulia kwenye kasimu kako, ukienda kwenye tano bora pembeni, nimekosea hapa, ngoja nirudie tena. Huu kwenye ratiba yetu ya kusoma Biblia, unakisha asubuhi, ukiweza mchana, au kama mchana uko busy sana, jioni. Soma kufuata ratiba. Kuna ratiba ya siku hadi siku. Pamoja na kusoma, kuna Biblia ambazo zina play audio, sauti. Unasoma maandiko ya siku ile, ili unavyosikiliza zaidi unarudia lile neno. Roho Mtakatifu anakuelekeza hapa, somo lako ni hili. Hapa jifunze hili. Hapa, kumbe huyu alifanya hivi. Hey, Mungu nisaidie nisifanye hivi. Yaani Roho wa Mungu anakuhudumia unavyosikiliza lile neno. Kwa kila siku unafuata ratiba yake. Ukiruka siku moja, ina maana kesho yake utadabo, hamna shida. Cha maana unasoma, unashiba neno la Mungu, unajiweka katika unyenyekevu, fanya kazi yako kwa uaminifu. Hao unaofanya nao kazi wanakupa kipato. Hicho kipato unatunza watu wa kwenu. Unatimiza yale ambayo Mungu anataka utimize katika maisha yako. Kwa hiyo usiwakasirikie, usiwadharau, usiwachukie. Wewe omba kibali hapo kazini. Omba utiisho, omba hofu ya Mungu ikuzunguke. Omba wigo wa moto ukuzingire, damu ya Yesu kufunike. Na ukifanya kazi, fanya kazi kwa uaminifu kama huduma. Sema, Mungu ninaomba hapa niache alama. Haijalishi, inawezekana wale watu hawamwamini Mungu, inawezekana wengine wana majini, haijalishi, wewe utakuwa salama. Utakuwa salama 100% kwa sababu ya jinsi ulivyosimama na Mungu. Kwa hiyo Bwana Yesu akubariki. Bwana Yesu akutunze. Bwana Yesu akuhifadhi wewe na watu wako katika jina la Yesu. Amina.